Sijui itakuwaje ikitokea Mayele akacheza pamoja na mchezaji fundi goli machine, si mwingine bali tunamzungumzia mchezaji la kitaifa kutokea Tanzania Clement Mzize. Bwana, hii ni habari ambayo iko fire moto kweli kweli huko kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii. Swala limeibuka ni kwamba Mayele inadaiwa kwamba katika mipango pamoja na zile ahadi zake kubwa ambazo Mayele alishawahi kuzizungumza ni kwamba Yanga ni nyumbani na hawezi akaitupa, penginepo ipo siku atarejea. Sasa masiku ya hivi karibuni, siku mbili tatu zilizopita, kumesikika kwamba kuna tetesi zinazodai Mayele amethibitisha ya kwamba muda na saa yeyote katika miaka hii miwili mitatu, panapo uhai, nguvu na majaliwa, basi atarejea kupeleka zile shukurani zake za dhati na za kipekee kwa uongozi wa Yanga pamoja na wachezaji. Na shukrani hizo kwake yeye hazitakuwa shukrani labda za kipesa ama za kuweza kupita nyumbani kwa kila mtu kumpa shukrani, isipokuwa zitakuwa ni shukrani ambazo ni za michezo zaidi, yani kwamba atajituma kuitumikia timu ya Yanga kwa muda. Sasa watu wameanza kuunganisha matukio na kupanga vikosi vyao, Mayele akiwepo klabuni hapo Dar es Salaam Young Africans itakuwaje? Kwa sababu tayari sasa hivi Yanga ukiangalia forward line ile wings pamoja na viungo utajua kwamba moto upo kwelikweli. Sasa na kama Mayele atadondoka klabuni hapo Yanga, unafikiri nini kitaendelea zaidi? Nini kitakuwa kikubwa zaidi kwa Yanga? Kwa sababu Yanga sasa hivi ni hatari kweli kweli, na kama Mayele ataongezeka, unafikiri balaa lake litakuwaje? Hivi ndivyo ambavyo watu wameanza kutengeneza imagination, yani watu wameanza kufikiria sasa zile mambo ya picha za kufikirika. Lakini si mbaya kama Mayele atarejea klabuni hapo Young Africans, na hii itakuwa ni chachu ya mafanikio makubwa na zaidi kwa klabu ya wanayanga. Mimi nikukumbushe kwa ambaye bado hujajiunga nasi, gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na kuachwa na habari motomoto zinazoendelea kutrend huko mjini kila siku. Asante na karibu tena.